Kumezuka mjadala mkubwa juu ya miamba miwili kati ya Mukoko Tonombe wa Young Africans na Lwanga Tadeo wa Simba. Yupi ni bora kati yao na yupi anaweza kumweka benchi mwenzie wakiwa timu moja? Kwa elimu yangu ndogo sana na nachofahamu mpira wa miguu na kitu kinachoitwa role and position, yani nafasi na majukumu. Nafasi ya wachezaji inaweza kufanana ila majukumu yakawa tofauti. Huo ndo mpira ulivyo. Tadeo Lwanga stopa ndani ya Simba ni kama Sergio Busquets ndani ya Barcelona au N'Golo Kante msimu wa kwanza pale Chelsea. Nafasi yao ilikuwa namba 6, ila majukumu yakiwa ni kukaba zaidi, yani holding role. Juu ya Lwanga kuna Rally Bwalya, kuna Chama, kuna Luis Miquissone. Juu ya Busquets kulikuwa na Iniesta, Xavi pamoja na Messi. Juu ya Kante kulikuwa na Fabregas. Point yangu hapa ni kuwa kazi ya Lwanga, Busquets na Kante ni blocking, interceptions na kulinda back four. Pora mpira kisha waachie mafundi wacheze. Lwanga anashindwa na Mukoko kwa kuwa anafunga kuonekana zaidi, ila anarudi tena kwa nafasi na majukumu. Lwanga analinda umbo la Simba, analazimika kukava eneo la chini zaidi, kulinda timu yake kwenye counter na half space, ile nafasi isipatikane. Mukoko yupoje ndani ya Yanga? Kwa nafasi ya Mukoko Tonombe, kwa maana ni kama Lwanga, ila talking of the majukumu ndipo tofauti unakuja. Kwanza akiwa na deeper role, anafumua mchezo kutokea chini na register role, lakini bado ni kama box to box. Hapa anabadilika kabisa, na kama kuna Vidal au Gerrard, Mukoko anayafanya yote hayo kutokana na timu, lakini anayocheza kwa sasa inamlazimu mwalimu amtumie kama proper ama unaweza ukasema proba kwa kuwa ama probability kwa kuwa hana mtu mwingine. Kuna muda analazimika kumtumia kama ball carrier kwa kuwa hana mwingine, na kuna muda anasimama kama holder. Vyovyote anaweza kukupa mechi moja tu. Je, ni nani bora kati ya Lwanga na Mukoko? Kwangu mimi wote ni bora, kwa kuwa mchezaji bora ni yule anayetumwa majukumu na kufanya majukumu yake kama ambavyo ametumwa na mwalimu. Lwanga anatimiza kwa 100% majukumu yake na Mukoko anatimiza kwa 100% majukumu yake. Tusiwafananishe bali tuenjoy mpira wao. Nadhani hilo linaweza kuwa bora zaidi kwetu, kwa maana ya kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kuingia kwenye role tofauti tofauti ya mitazamo ya watu ambao wameanza kuwafananisha miamba hao wawili wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, wote wakicheza kwenye holding, lakini majukumu makocha mara nyingi huwabadilisha ama kuwaagiza katika majukumu tofauti tofauti wawapo uwanjani. Ila pamoja na yote, nadhani mjadala mkubwa ambao umeibuka kwa siku za hivi karibuni ama siku za usoni imekuwa ni mjadala kuhusiana na nani bora kati ya hawa wawili. Unaweza pia ukatazama ama ukawa na maoni yako binafsi, siyapingi wala siwezi kuwekea kipingamizi kwa pande zote mbili. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ama ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa sehemu mojawapo. Nimeona mjadala wa Lwanga versus Mukoko, ila katika uhusiano halisia Mukoko mbali na ukabaji pia anatoa mchango mkubwa kwa kushambulia, ukiacha umbali goli hilo pia ambalo alishaweza kufunga, mengine ya VPL dhidi ya Kagera Sugar, Police Tanzania, na yote alifunga ndani ya box na nje ya box pia. Lwanga anacheza nyuma ya viungo wazuri washambuliaji, hivyo hawezi pia kumuona sana mbele, lakini tumewahi pia kujiuliza pia kama asinge chukua anacheza nyuma ya Chama na Bwale Miquissone, je, naye asingekuwa na msaada kwenye kushambulia? Ni swala la kujiuliza. Unaweza pia tukachangia kwa pamoja, tukawa tunashirikiana hapa, ukawa na maoni yako ukayaandika hapa, kisha nami pia tukajadiliana kwa pamoja kadiri ya kile unachokifahamu na yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia yapo kwenye mjadala mkubwa. Lakini yote kwa yote pia unaweza ukaingia kwenye mjadala huu mkubwa ambao umeweza kuwa kwenye sukumoko na kila mtu akijadili kwa upande wake. Maoni yako ni muhimu zaidi, mchango wako ni muhimu zaidi kwa kile ambacho wewe utakuwa unakifikiri na kile ambacho unaona kinafaa zaidi kwenye kukitazama na kuwa kwenye sura ya pekee yake, kwa maana ya mtazamo wa aina yake katika kile ambacho kinakuwa kinachukua taswira hiyo kwa ujumla. Lakini ukitazama double pivot ambaye anakuwa anacheza na Mzamiru Yassin, kwa maoni hiyo ilikuwa ni pivot ama ilikuwa ni wakati mzuri zaidi pia kuweza kuona pivot nzuri kabisa. Point ya msingi kabisa ukiangalia namna ambavyo anacheza Tadeo Lwanga Engineer, utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuja kuwapa Simba kitu ambacho walikikosa kwa muda mrefu. Lakini timu yoyote ile atakayocheza mtu kama Mukoko Tonombe lazima muone akifit, kwa sababu ni mchezaji anayepambana na anayefanya mapambano pindi popote timu inapotaka matokeo na pindi timu inapokuwa inahitaji matokeo. Kwa yote nadhani hayo ndio ambayo kwa kiasi kikubwa pia yameweza kuwepo kwenye mjadala mkubwa kuhusiana na kitu gani ambacho kile kuchukua nafasi, lakini uwepo pia wa tafasiri na mengine mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua na kuwepo kwenye taswira tofauti tofauti. Mchango wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia hapa pia kuhusiana na hawa wawili, kwa maana ya Tadeo Lwanga pamoja na mwenzake Mukoko Tonombe, na mwisho wa siku pia tukawa na mitazamo tofauti tofauti ambayo inaweza ikaleta majibu yenye manufaa makubwa, majibu ambayo yana uzito unaoashiria weledi pamoja na mtazamo wako kwenye soka. Pia hapa Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat, the super defender, jezi namba 4 mgongoni mara zote pindi ambako kiwango ama wakati nikiwa dimbani kabla sijaamua kuweza kuweka virago chini, 6 kule jezi kule na kuitundika jezi yangu namba 4. Nadhani hakuna aliyerithi kutoka kwenye timu mpaka hii leo. Endelea kuwa nasi, mchango wako ni muhimu.
Mungu kwamba sisi tuko tayari, kikosi kiko sawa kabisa, wachezaji wote ambao wanahusika na mchezo huo, kwa maana wachezaji 28 wako sawa kabisa na wako camp hivi sasa. Kilichobaki hapo ni nafasi ya walimu kuchagua wachezaji 18 watakaoweza kwenda kutuwakilisha jioni leo, na katika wale 18 wachague 11 ambao watakuwa wanaweza kuanza na wale 7 wawe tayari muda wote kwenda kutoa msaada inapohitajika.
Na bila shaka tutarajie mabadiliko ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza weekend iliyopita kwenye michuano ya Azam Sports Federation.
Obvious.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri, tumeamka salama na hivi napokwenda kuongea na wewe niko njiani kuelekea katika kikao cha maandalizi ya mchezo. Kwa kweli tuko sawa, kila kitu kiko sawa.
Hakosekani mchezaji yoyote kwa sababu za majeruhi, maana kulikuwa kuna wachezaji ambao pengine hali zao hazikuwa nzuri.
Kimsingi kwenye hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, hapa tumemaliza mchezo wetu miwili, kwa maana mchezo wa Champions League dhidi ya mabingwa wa Afrika, lakini tukacheza mchezo wa kombe la FA na Africa Lyon. Tukupata majeraha makubwa ya kumfanya mtu akae nje kwa kukosa mchezo, ilikuwepo ni majeraha madogo kawaida, kama unavyojua mchezo wa mpira huwezi kukosa majeraha madogo madogo, kwa zile knock knock ndogo, lakini tunashukuru kwamba hayo majeraha yaliyopatikana si yale yatakayofanya wachezaji wakose mchezo au kukaa nje kwa muda mrefu. Wote wako sawa. Sasa
Ndio, wote wako sawa. Basi Ali huyo, eh?
Yes.
Ndio, upande wa Baresi,
JKT Tanzania kocha huyu Mohamed Abdallah Bares.
Sisi tumekuja kutafuta matokeo, tuondoshe dhana kwa tunafahamu tunacheza na timu kubwa, timu ambayo inashiriki sasa hivi klabu bingwa na ina matokeo mazuri, lakini na sisi tunasema tumekuja kujipanga kwa namna yetu ambayo tunaifahamu. Tuone basi tunaweka sawa kuona tunapata matokeo.
Matokeo yapi ambayo mmeyafuata? Maana hata kufungwa ni matokeo, kutoka sare ni matokeo.
Sisi tumekuja kutafuta matokeo. Nadhani tutasema hebu mwandishi wa habari unafahamu, tumekuja kutafuta matokeo.
Lakini matokeo yanagawanyika katika sehemu tatu: kuna kushinda, kuna sare na kushindwa.
Mimi siwezi kusema kwa matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira ni matokeo ambayo kwangu mimi niseme tunakuja kutafuta pointi 3. Hicho ni kitu muhimu kwetu.
So dakta, hapo nimekuelewa kabisa. Kwa hiyo mmezifuata pointi 3 mbele ya mnyama.
Tunakuja kupambana, tuone tunapata matokeo.
Unajivunia nini katika squad yako ambayo unadhani itawatetemesha Simba?
JKT nadhani na kikosi kipana kitaingia na game plan yetu ambayo tumeipanga, tuone itafanya kazi na inshallah kwa vijana walivyo basi na imani kuwa watafanya vizuri.
Mohamed Baresi huyo. Dakika moja tu, unampa nafasi gani Baresi leo anakutana na mnyama mkali?
Tough game I say. Yeah.
Eh?
Kwenye karatasi unajua kabisa Simba watakuwa na too much. Yaani Simba watakuwa wana ubora mkubwa sana kuweza kukabiliana.
Eh.
Lakini kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu Maulid, yani tusisahau hivyo. Hizi ni mechi ambazo unaweza ukashangaa ikawa ganda la ndizi ukateleza na ukapoteza mechi, lakini tukisema kabla ya mechi on paper tu hapa sasa hivi Simba hata wale tu ambao wanakuaga bench ukisema waweke kwenye first 11 bado wanaweza wakawapa game tough sana JKT.
Tusisahau ya. Bwana hizi.
Lakini JKT siku yoyote unaweza kusema maiti imemshikilia mwoshaji.
Wewe.
Hey, inawezekana hiyo. That's football.
Mzee wa Kudere.
Ile style ya maiti kwamba
La George. Ikafa na moshaji, Kamng'ang'ania moshaji.
mshaji. Unajua leo namaliza.
Lakini ngumu. Aliondoka.
Eh?
Aliondoka kashaondoka. Huo ni msemo tu Maulid.
Au mna misemo mingi sana, au mbuzi kafia sio kwa muuza supu.
Kwa muuza supu.
Mara nyinyi misemo yenu mnailetaga kwenye mipira nyinyi.
Maulidi, maiti haiwezi kuondoka na mwoshaji.
Wala mbuzi hawezi kufia kwa muuza supu.
Wala hawezi kufika kwa muuza supu. Hawezi. Kila mtu apambane na hali yake Maulid. Naam, naam.
Bali misemo shehe.
Hivi Maulid, unajua kama leo ndio kuna jambo kubwa kabisa katika nchi?
Ndio bwana.
Au
Leo si ndio tarehe mosi? Unajua chombo kiko kwa hewa kwanza.
tarehe moja leo jamani. Mbona kinyonge namna hiyo
Wasafi TV ipo kwa hewa unajua.
Wenyewe wanasema imerejea, yani imerejea.
Na unajua ilianza toka jana usiku saa 6.
Saa 6.
Shamba shamba nini? Yani si mchezo.
Sisi bwana toka jana tunaona chombo kwa hewa.
Kulala tulikuwa tunasikilizia.
Nimekula vitu vyangu vya suti, nikasema na mimi leo nataka niwe kama kitenge, nipige suti.
Sasa kwa sababu umeniambia na mimi ngoja niwape taarifa wasikilizaji.
Mwaga maji, mwaga maji Maulidi bwana, vipi bwana?
Sasa unaweza kufanya hivi wewe msikilizaji unayetusikiliza, rekodi clip fupi
Ndio.